Hili jambo, mtu amekuja akaanza kujenga. Alipoanza kujenga, Biblia inasema firstborn akakufa. Ni kwanza ameanza kujenga. Yeye si dhambi amefanya, si msherati, si mzinzi, si mwizi, si shamba la wenyewe ameimba, ni mahali ameenda tu akaanza kujenga. Lakini kuweka msingi hivi, firstborn akakufa. I want you to note the power of dedications na the importance of dedication hata katika nchi. Unapopata shamba, hapana enda tu pale na kuanza kuingia. Ushughulike. Ulishughulikia katika eneo la rohoni. Maandiko inasema ya kwamba na alipoweka malango ya mji, lastborn akakufa. Ni nini kimewaua? Ni maneno yaliyo katika Joshua sura ya 6 mstari wa 26. Between Joshua and Ahab there are hundreds of years. Kuna miaka mamia, lakini miaka mamia haikuondoa kilichokuwa katika mchanga. Maana mchanga wa Jericho Joshua aliulaani, akasema ya kwamba mtu atakayejaribu kujenga alaaniwe na apoteze firstborn, na akimaliza kuweka malango lastborn akufe. Dedication ilikuwa katika mchanga inayoua. And nobody took care of it. Now, if you go to the story, the same story in 2 Kings chapter 2. Huyu alijenga na akapoteza watoto wawili. Si tunaweza fikiria kila kitu iko sawa sasa, maana hata mtoto amekufa. Lakini enda usome katika Wafalme wa Pili sura ya 2. Bado nchi haijashughulikiwa. The dedication ambayo ilifanywa haijashughulikiwa. Kwa hivyo miaka hata wakati ilisonga, the people continued to die. Nchi inazalisha mapooza. Kwa sababu gani? Dedication iliyofanywa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda umenunua kashamba na hujajua vizuri ni nini kilikuweko. Jameni, Mungu awasaidie kwa sababu hii ni Kenya. Amen. Bwana asifiwe. Kenya hii ya makabila, watu ambao walipigania uhuru, wakimwaga damu, wakifanya vitu, wakisema nchi yetu haitafanyiwa hivi, haitakaa hivi, haitakuwa hivi. Hiyo ndio nchi unakatiwa 50 by 100 unanunua. Hakuna dedication. Ni kuanza kumwaga nini? Mamatirio ukajenge. Unajenga juu ya nini? Ni vizuri kila mtu ajue, kila nchi uionayo ina sehemu mbili, ile unaona physical na ile hauoni kiroho. Kwa hivyo nchi inaweza kuwa na mambo, inaweza kuwa na maneno yaliyo juu yake, kama vile Jericho ilikuwa. Mtu huyu amekuja tu akaanza kujenga, hajui ni nini kilichoko. Firstborn amekufa. Na unajua mambo ni ajabu, hata anaweza kuwa aliumwa na mosquito akauawa na malaria. Kwa hivyo tunaweza sema ni malaria imefanya nini? Imeua kijana. Ukweli wa mambo ni malaria imeua mtu? Ni maneno yaliyo katika anga yanayosema ajengaye afiwe na firstborn. Mtu huyu amekaa, miaka imesonga, lakini maneno yaliyokuwa katika nchi yameifunga, yameidedicate kwa kifo, yalikuwa bado yanatawala. Hata wakati waliendelea na watoto wakakufa na watu wakaishi Jericho, maji yake si mazuri, nchi haizai matunda kwa sababu ya lile dedication ilikuwa imefanyiwa. The same case applies today. Bwana asifiwe sana. Mahali pamoja tulipewa shamba la kanisa, just a plot ya kujenga kanisa. Wakati shamba ilipeanwa, kuna mti wa mugumo ulikuwa karibu, ulianguka. Ukaanguka mwenyewe, si kukatwa, ulianguka. Tulipouliza yule alikuwa mwenye shamba mwanzo, kumbe alikuwa mganga, na hapo ndipo alikuwa anaweka uganga. Wakati shamba lilipeanwa, ikawa na kasehemu dedicated to God, ule mti ukaanguka na mambo ikabadilika. Are you listening to what I'm saying? Because unaweza kuta mtu ambaye haoni umuhimu wa kile tunasema, unaangalia na kushindwa ni ya nini.
We believe you have been blessed by this message. Our vision is to use every avenue available to present hope of Jesus to people everywhere.
To order the full messages or to partner with us, SMS, call, or WhatsApp us on +254 719 727 770.